Lako. Naomba tumpe Bwana Hamis Lila fursa ya kujibu hili swali kwanza.
Asante sana. Nikijibu swala la Bwana Maulid Juma Mkani ambaye ni mwanafunzi Misri kama sikosei. Kwanza sisi ACT Wazalendo pindipo tu tukichaguliwa na tukapata ridhaa ya kuunda serikali, basi swala hili lazima tutakaa, tutaliwekea sheria, tutaangalia sheria inasemaje. Kama kuna uwezekano wa kujiunga na OIC, kama kuna uwezekano wa kujiunga basi tutajiunga, lakini lazima tutakaa kwanza kwenye baraza la wawakilishi ambalo naamini litakuwa na mchanganyiko wa vyama vingi, havitakuwa viwili, vinaweza kuwa vinne, vitano tukipata sisi ACT Wazalendo. Kwa hiyo tutakaa pamoja tuangalie namna gani, kama upo uwezekano wa kujiunga tutajiunga, na kama hapana basi pia tutaacha, lakini kama upo uwezekano basi tutajiunga, sio swala baya, kwa sababu tukijiunga kule naamini tunapata misaada ambayo itatusaidia kuendesha nchi yetu. Hivyo tutaliangalia swala hili, ikiwezekana tutajiunga.
Asante sana Bwana Hamad Rashid, swala la kujiunga na OIC mnalionaje nyinyi kama ADC?
Kwanza, hizi ni miongoni mwa kero za muungano ambazo zilishughulikiwa sana katika kipindi cha Jaji Warioba na hatimaye Bunge la Katiba, na ni miongoni mwa mambo ambayo yameondolewa kwamba yasiwemo ndani ya muungano na kwamba Zanzibar iwe na fursa ya kuweza kujiunga na taasisi mbalimbali, sio OIC peke yake, waweze kupata mikopo, waweze kupata misaada. ADC itaanzia hapo kwamba tayari maamuzi yalishafanyika, ni swala tu la kupitisha sheria ili Zanzibar iweze sio tu kujiunga na OIC, lakini na taasisi nyingine zile ambazo zinahitaji kujiunga, vile vile kuweza kupata mikopo na misaada kutoka nje, vile vile waweze kusimamia rasilimali zao vizuri. Hizo sheria bahati nzuri nyingine zimeshapitishwa, hata mafuta juzi imepitishwa. Kwa hivyo nafikiri ADC imesimama vizuri katika hilo, na jambo kubwa ni kwamba tutatumia taasisi zetu za sheria kutunga sheria ambazo zitaruhusu Zanzibar kujiunga na taasisi mbalimbali kwa mujibu wa sheria itakayopitishwa na Baraza la Wawakilishi. ADC tuko very clear katika hilo na hatuna tatizo lolote. Na Zanzibar sasa hivi kwa kweli kama inataka kujiunga, kutokana na mapendekezo yaliyopitishwa na bunge juzi la katiba, pamoja bahati mbaya haikukamilika, inaweza ikajiunga kama tu tunaweza kupitisha sheria kama tulivyofanya zile za mafuta hivi sasa.
Asante sana Bwana Hamad Rashid. Bwana Mohamed Rashid, mgombea wa Chauma. Chauma inalionaje hili swala la OIC na Zanzibar kujiunga?
Mimi nimefurahi sana na hili swala. Swala nimesema kwamba Chama cha Ukombozi wa Umma sera yake ni serikali tatu. Kwa hiyo hilo liko wazi ndani ya serikali ile ya Zanzibar ambayo yenye mamlaka yake kamili ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo ikiwa Zanzibar inakuwa na mamlaka yake ndani na nje ya nchi, kwa maana hiyo hilo ni swala dogo sana. Tayari mamlaka ya maamuzi tutakuwa nayo. Kwa hiyo lisiwe wasiwasi kama kuna RC, kama kuna kutoa mabalozi, kama kuna kutoa njia nyingine yote, madhali tumekubaliana kwamba serikali itakuwa ya Zanzibar yenye mamlaka yake kamili ndani na nje ya nchi, basi hakuna mtu mwingine wa kutuzuia. Kwa mujibu nimesema wa katiba tutakayoiunda yenye makubaliano hayo. Asante.
Asante sana. Labda tuendelee, nimkaribishe Imamu Vuai. Tunaingia kwenye sekta ya uchumi sasa. Imamu Vuai, una swali lako kama upo hapa karibu. Imamu Vuai, njoo utuulize swali la kwako kwa wagombea. Karibia na microphone tukusikie vizuri.
Swali nasema kama ifuatavyo: ukosefu wa ajira kwa vijana imekuwa ni changamoto kubwa. Endapo chama chako kitapata ridhaa ya wananchi, unahakikishia nini vijana, hasa wale wanaomaliza vyuo vikuu na shule za sekondari?
Asante sana Imamu Vuai. Kwa hiyo tuanze na Mheshimiwa Hamad Rashid, swali la ajira kwa vijana. Karibu.
Kwanza nimshukuru sana kwa swali lake zuri sana kwamba ADC imejifunza kuona kwamba Zanzibar hakuna hasa viwanda ambavyo vinaweza vikazalisha ajira. Na ndio maana katika mpango wetu wa ADC tunasema kwa kuanzia tu katika kipindi cha miaka 5 tukipata ridhaa tutaanza na viwanda 5. Hivi sasa kuna wananchi wasiopungua 20,000 wanazalisha mwani lakini hawana kiwanda, wanalipwa kwa bei ya kawaida kabisa shilingi 800, wakati mwani wa kiwango cha chini kabisa ni dola 3.5 kama wangekuwa na kiwanda cha kuprocess mwani.
Hiyo ni ajira kubwa ambayo inakosekana bila sababu yote ya msingi. Wavuvi, hakuna kiwanda hata kimoja Zanzibar cha kuchakata samaki, wakati wenzetu wanazalisha mpaka euro milioni 800 kwenye viwanda vya samaki. Zanzibar ingeweza kutoa fursa kubwa sana ya ajira. Lakini kubwa zaidi tunasema sisi katika ADC kuna elimu ya kusoma na kujisomea. Tunazo vocational training center tulizojenga, yani shule za amali, lakini hazikujengwa kwa kuzingatia mazingira fulani. Kwa mfano, watu wa uvuvi tungewategemea watapelekewa shule ambayo ina maadili na mafundisho ya mambo ya uvuvi, kutengeza boti na kadhalika, haipo. Kwa hivyo utakuta ajira za hapa kubwa watu wanategemea biashara, tena biashara zenyewe hizi ndogo ndogo. ADC inafikiria njia pekee yake ya kupambana na ajira ni kuwa na viwanda vya uzalishaji, na ndio maana tumesimamia sera ya viwanda vya uzalishaji, vile vile kujenga skills kwa watu, kuhakikisha kabisa wanapata taaluma ya kutosha ili waweze kupata ajira. Lakini mwisho kabisa tunasema ADC, watu wote wakiomba kazi serikalini wanaambiwa leta uzoefu. Sisi tunasema lazima mwanafunzi akimaliza shule tuhakikishe anapata uzoefu wa miezi 6, iwe kile kikwazo cha uzoefu kiondolewe ili aweze kupata ajira hatimaye.
Asante sana Bwana Hamad Rashid. Mohamed Rashid, hili swala la ajira kwa vijana hasa wale waliomaliza vyuo vikuu na shule za sekondari, mnalionaje hili?
Asante sana, nami nashukuru kwa hili swala. Kwa kusema kweli tuna upungufu sana wa hizi ajira, na tuna ajira hewa. Tuna ajira, mtu unamwambia unamwajiri, lakini hajui mshahara wake uko vipi. Sisi tutakuingia madarakani na inshallah tunaomba kwamba mtupe kura zenu tuingie madarakani. Tumeangalia kwamba rasilimali iliyokuwa nayo moja ni bahari. Kwenye bahari tulishatoa ahadi kwamba tutajenga viwanda viwili vya samaki. Kimoja kitakuwa Unguja na kimoja kitakuweko Pemba. Hii tutaweza kuwapa ajira wananchi kwa kuwapa zana za uvuvi kwanza wao wenyewe, halafu na soko la kuuzia. Soko la kuuzia litakuwa ni kile kiwanda cha hasa cha saladini. Tukijua kwamba saladini tunazalisha sana Zanzibar na saladini duniani inaliwa sana. Halafu tukasema kwamba tutapeleka viwanda vidogo vidogo kwa wananchi. Kama vile mazao tunazoa ni ndizi, tungule na embe. Hizi nyanya tunazozitumia sisi hapa tunazitumia hapa, wenzetu wanazitamani kuzitumia. Kwa hiyo reserve ya vile vitu hatuna. Kwa hiyo tutaangalia viwanda vinavyoweza kutengeneza walau tomato paste. Kwa huo ni upande wa ajira za wananchi walioko chini, na wale ambao watakuwa wamepata elimu ya juu, kama tulivyosema, mwanafunzi tunamlea kutoka chini, na akifikia level ya kwamba sasa ni mtaalamu, sisi ndio tutakamsimamia kumpeleka kwenye ajira, kwa sababu akikumbuka kwamba ana deni la kulipa la wananchi waliomsomesha na wengine wanamfuata. Kwa hiyo tutamtafutia ajira yake ya kutokana na taaluma ambayo tumempa. Na wale ambao hawakubahatika kupata elimu zile za juu, tutatafutia ajira za katikati kutokana na elimu zao.
Asante sana, samahani kwa kukukata na sekunde 5 zilizobaki. Naomba nimpe sasa Mheshimiwa Khamis Lila ili swali la ajira kwa vijana hasa wale waliomaliza vyuo vikuu na shule za sekondari, mnalionaje kama ACT Wazalendo?
Sisi ACT Wazalendo tuna hili tatizo, tunaona kwamba lipo, lakini kwa upande wetu sisi tumeamua tukiingia madarakani, kwanza tunaangalia sera ya ajira inasemaje, sababu kuna baadhi ya watu wanakuwa wamesha staafu, lakini utasikia amerejeshwa kazini, si mtaalamu si nini. Sasa sisi tutaiangalia hii, akifikia umri wa kustaafu, maana yake astaafu apumzike, ili vijana wetu waweze kupata nafasi. Sasa hivi tuna wasomi wengi wapo, kwa hiyo hakuna haja ya kung'ang'ania tu kwamba huyu si mtaalamu, si wataalamu wapo. Alafu pili, tumeazimia tukipata madaraka kuongoza nchi hii, kwanza kabisa tunafufua viwanda vidogo vidogo vilivyopo Amani. Tukiweza kufufua viwanda vile, tutaweza kupunguza hili pengo la kukosa ajira vijana wetu, sababu vijana pale wataajiriwa wengi tu kidogo, na hata serikali yenyewe itaweza kuongeza mapato. Pia tumekusudia kuanzisha kilimo cha kisasa, kilimo kilicho bora kabisa, ambalo nalo pia tutaajiri vijana katika kazi za kilimo. Na kwa upande wa uvuvi pia tumeazimia kwamba tukipata madaraka ya kuongoza nchi hii, basi tutaleta meli kubwa za uvuvi ili vijana waweze kwenda kuvua bahari kuu, na kutakuwa na viwanda vya kusindika samaki, vijana tutapata kuajiri hapo. Pamoja na Tumekusudia kupanua bandari letu ili iweze kuingia mameli mengi hapa kushusha mizigo. Tumeazimia sisi tukipata serikali hii tunaanzisha bandari huru. Kwa hiyo tutakuwa na pilika pilika nyingi. Tunaamini kwamba vijana wetu watapata ajira kupitia njia hizo, pamoja na mipango mingine ambayo tutapanga tutakapoingia madarakani.
Shukran sana. Sasa naomba nitoe fursa kwa Ali Abdalla ambaye ni mkulima. Ali Abdalla, naomba ufike, na wakati anakuja naomba Bwana Omar Said Shabani ajitayarishe, ndo atauliza swali linalofuata baada ya wagombea kujibu. Lakini hebu sasa tuweze kumpata kumsikia Ali Abdalla, na kama nilivyosema, kwa wale ambao wako nje ya nchi wanaweza pia wakaangalia kupitia mtandao Mikikimki live streaming. Karibu sana Ali Abdalla.
Jina langu Ali Abdalla Ali, ni mkulima, na swala langu liko katika wakulima watakuwa na kiinua mgongo wanakapozeeka, itakuwa vipi? Maana wakulima wanalima baadaye tena wao wanaishia kupotea. Asante.
Shukran sana. Mohamed Rashid kutoka Chauma, naomba uanze kujibu swali hili kuhusu kiinua mgongo kwa wakulima. Karibu.
Asante, nashukuru sana. Niweze kusema kwamba mkulima kwamba amelima sana kupata kiinua mgongo cha direct itakuwa hakuna, isipokuwa sisi mkulima tutamfanyia hivi. Tuna jeshi linaloitwa jeshi la kujenga uchumi. Jeshi la kujenga uchumi litakuwa kweli ni jeshi la kujenga uchumi, na tutawasomesha na tutawapa utaalamu ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kutoka baadaye kusambaa vijijini, wilayani, mkoani kwa ajili ya kuelimisha watu kulima kilimo kilichokuwa bora. Kilimo kilichokuwa bora ndicho kitakachowafanya wao wakulima wetu kupata mapato bora ambayo wataweza kuyaweka na baadaye yataweza kuwasaidia uzeeni. Ukilima kilimo bora, maanake sio lazima wewe ulime kwa mkono wako, lakini ukiwa mzee unaweza kuwa ukawa kwenye kiti na ukaendeleza ule ujuzi na ule ujuzi ukawafaa vizazi vingine. Kwa maana hiyo sasa tutawapeleka watu Israeli kusoma kilimo kwa sababu huko ndiko walikojaliwa na Allah. Tutawapeleka nchi nyingine, Indonesia, wapi, Singapore, sehemu zote ambazo zinakuwa na kilimo ili kusambaza kilimo kilichokuwa bora katika nchi yetu. Na jeshi hili tutalitumia kwa madhumuni yale yale yaliyowekwa ya kujenga uchumi wa nchi. Asante.
Asante sana Bwana Hamis Lila kutoka ACT Wazalendo, kiinua mgongo kwa wakulima unaizungumzia vipi?
Sisi ACT Wazalendo wakulima tutawapa kiinua mgongo na tutatumia njia hii katika kuwapa kiinua mgongo. Kwanza wao wenyewe wakati wana uwezo wa kulima, kuna kitu inaitwa hifadhi ya jamii, lakini hapa kwetu tuna ZSSF. Tutafanya mipango ili wawe wanajiwekea wenyewe akiba kiasi fulani hivi, na sisi serikali tunaongezea sulusi fulani pale, tunawekea akiba yao. Kwa hiyo atakapokuwa hawezi kulima tena, tunakaa tunafanya mahesabu kachangia kiasi gani. Kwa hiyo na sisi serikali tunaongezea kitu fulani pale kidogo, tunampa, anaenda kujisaidia ili kuendeleza maisha yake. Huo ndio mpango wetu, na sio wakulima tu, hata wavuvi pamoja na wananchi wengine wote, hata wanaofanya maandazi, tutakuwa na mpango huu. Watu wote tunataka kuwashirikisha kwenye mfuko huu wa ZSSF wa kujiwekea akiba kutokana na uwezo wake yeye mwenyewe. Ana mtaji wake wa kuweza kufanya maandazi shilingi 10,000, 20,000 kwa mwezi, anamiliki 5,000, basi ataweka hiyo 5,000 kila mwezi, na sisi tunamuongezea kama 5,000, 10,000 tunamwekea kwenye mfuko huu wa ZSSF. Atakapokuwa hawezi kufanya kazi, yani kishakuwa mzee, tunamrejeshea mafao yake pamoja na zile za kwetu sisi, zitamsaidia katika kuendeleza maisha. Huo ndio mpango wetu sisi kwanza. Kwa hiyo sio wakulima tu, watu wote watakuwa na kiinua mgongo watapokuwa uzeeni kwa kujiwekea wao wenyewe akiba kiasi fulani kidogo hivi, na serikali sisi tunawasaidia, tunaongezea, tunawekea. Atakapokuwa hawezi kufanya kazi, tunampa kiinua mgongo chake. Huo ndio mpango wetu sisi ACT Wazalendo.
Shukran sana Bwana Hamad Rashid kutoka ADC kuhusu kiinua mgongo kwa wakulima unaizungumzia vipi?
Kwanza, kama tunafahamu, Zanzibar ni nchi ya wakulima na wafanyakazi, na wakulima wadogo wadogo kwa takwimu za serikali ni kama 700,000. ADC tulichokifanya kwanza, tumehakikisha katika maeneo yao wanaishi Tunaanzishia mifuko ambayo haina riba ya kuweza kupata mapato. Mfano sasa hivi Mwambe wana kama 45 milioni wanajikopesha wenyewe, wanaendeleza. Watu hawa sasa lazima wafundishwe namna ya kuweka akiba. Waweke akiba katika banks ambazo hazina riba ili waweze kuwa na kipato chao wenyewe. Kila pili ni swala zima la insurance, yani bima. Wafanyakazi wanapata bima lakini wakulima hawapati bima. ADC nasema watu hawa vile vile na wao tuhakikishe wanapata bima ya maisha, wanapata bima ya afya, wanapata bima ya elimu. Hizo ndio njia ambazo zinaweza kumsaidia mkulima akawa na uhakika wa mapato yake. Kila tatu na la msingi sana ni lile la kuhakikisha kabisa kila sehemu anaolima mkulima anazalisha kiwango ambacho kinamtosheleza. Nitoe uzoefu mdogo tu, tumekuta sisi pale magereza Dar es Salaam, hekta moja ya Bagamoyo tukitoa tani 7. Hakuna sababu mkulima avune pishi 5, 10, 15. Mwezeshe avune chakula chake, apate na akiba. Huyo ataweza kuweka akiba, na utakimfundisha namna ya kuweka akiba ataweza kuziweka vizuri, na mifuko ya jamii pamoja na insurance zilizopo, zile policy za insurance zimfikie mkulima. Mimi naamini mkulima huyu hatakuwa na tatizo tena anapozeeka na kutafuta kiinua mgongo.
Asante sana. Sasa naomba nimwite Bwana Omar Said Shaban ili aweze kuja kuuliza swali lake kwa wagombea. Na kama nilivyokuwa nimesema hapo awali, tupo pia kwenye mitandao ya kijamii, kwa hiyo kama unataka kuchangia, unataka kuuliza swali, basi fursa ni hii, si lazima uwe ndani ya ukumbi. Ufuate @Mikikimkiki kwa kupitia Twitter, Facebook na Jamii Forums. Naomba nimkaribishe Omar Said Shaban, karibu sana.
Asante. Jina langu naitwa Omar Said Shabani, ni wakili lakini ni mwenyekiti wa jumuiya ya uwekezaji katika sekta ya utalii Zanzibar. Mimi nataka kujua tu mipango ya wagombea katika kukuza, ukiacha ile mipango ambayo tayari ipo, tunafahamu, tunaijua, mipango ambayo ni exceptional waliokuwa nayo wagombea katika kukuza na kuiboresha sekta ya utalii hapa Zanzibar kama nguzo muhimu ya uchumi wa Zanzibar. Asante.
Swali nzuri sana na mwafaka, na naomba nianze na Bwana Hamisi Lila kutoka ACT Wazalendo. Karibu sana.
Asante sana. Nikijibu swala la Bwana Omar Said Shabani, sisi ACT Wazalendo kupata ridhaa ya kuongoza nchi hii, tumetizama eneo hili la utalii. Kwanza kabisa ni kuondoa vikwazo vidogo vidogo na tunahakikisha kwamba tunaingiza watalii wale utalii wa kisasa kabisa, na pia kusimamia haya mapato ya utalii zaidi. Tutakuwa na mipango mizuri na tutahakikisha kwamba utalii wetu tunafanya ule utalii wa kisasa, sio utalii, sio kuna utalii unaitwa vishuka, sio kama hivyo, hapana. Tutaboresha utalii ili tuweze kupokea watalii wa kisasa ili pato letu liweze kuongezeka. Kama kuna vikwazo tutaangalia tuone, kama kuna vikwazo tutaondosha, kwa sababu sijui sehemu kwa nini, lakini sisi tutaweka mipango mizuri ya kuweza kufanya utalii ili uongezeke, ili pato la taifa liongezeke.
Shukran sana. Bwana Hamad Rashid, kwa ADC mnazungumzia vipi katika kutangaza na kukuza sekta ya utalii?
Kwanza tunatambua kwamba sekta ya utalii ndio inaongoza hapa Zanzibar kwa kuingiza pesa za kigeni. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ni kuitambua sekta binafsi inayoshiriki katika sekta hii ya utalii. Tatizo tulilopo katika nchi zetu nyingi hizi, bado sekta ya binafsi haijatambuliwa rasmi, haijapewa msukumo unaostahili. Kwanza uitambue ile sekta binafsi na tuipe msukumo kwamba iweze kufanya lile analotaka kufanya. Hilo la kwanza. Kila pili, watalii wenyewe wanapofika hapa wanahitaji vitu vitatu vya msingi sana. Kwanza wanahitaji amani na utulivu. Serikali lazima ijikite katika kuhakikisha kabisa kuna amani na utulivu ili mtalii aweze kufika, kwa sababu mtalii ni watu, ni biashara nyeti sana. Kama kidogo kuna tetemeko la usalama hawezi kufika. Kila tatu, tuhakikishe kama kuna hoteli ambazo zinaweza kumweka mtalii vizuri. Ziko hoteli zinatoza mpaka dola 3500, 7000 ziko nimezikuta. Unahitaji kuwa na mtalii ambaye anaweza kufika pahali penye usalama, lakini kipo kitanda kizuri cha kuweza kulala yeye na akaweza kukilipia. Kila tatu ni huduma yenyewe ya kuingia Zanzibar. Hivi sasa Zanzibar ili uingie unalipia huko kwa nje. Tunasema kutumia electronic payment, visa inaweza ikalipwa huko kwa nje kwa kutumia mtandao, akafika mtalii. Leo lazima mtalii aende kwenye ubalozi ili apate visa. Tunasema hapana, alipe kwa mtandao. Kwanza uta save revenue, hazitopotea, kwa zinapotea kwa kiwango kikubwa sana. Lakini la pili, mtalii atakuwa ana access ya kufika ndani ya nchi kwa urahisi zaidi. Lakini la msingi vile vile ni kuhakikisha kabisa matumizi yanayotokana na utalii ya kuza sekta ya utalii. Utalii unahitaji kutangazwa.
Utalii kama hutangazwi sawa sawa, hamwezi kupata mapato hata kidogo.
Asante sana Bwana Mohamed Rashid, kwa upande wa Chauma mnazungumzia vipi sekta ya utalii?
Sisi kwa upande wa Chauma, sekta ya utalii tunaangalia kwa sehemu mbili, sehemu ya mwananchi na sehemu ya investors. Sasa hivi ni kwamba mikataba ya watalii wanakuja kuinvest sasa hivi hapa, wale ma investors wanakuja kufanya investment, mikataba yao inakuwa haiaminiki na nchi. Serikali mikataba yao inakuwa haiko sawasawa, na baadaye tunasababisha malumbano mengi na kukosesha mapato ya nchi. Sisi tutakapoingia madarakani inshallah, tutahakikisha kwamba tunamlinda investors ili aweze kupata kufanya kazi yake kwa furaha kabisa. Na yule ambaye amekwenda kufanya investment pale sehemu, yule mwenye ardhi naye tutaweza kudili naye kwamba aweze kupata pato kutoka kwa wale investors mwaka hadi mwaka, kulikoni kwamba mikataba ile inakuwa inayumba na matokeo yake wale wanaokuja kufanya biashara zile wanakuwa hawana uhakika na mali zao, umaliziaji wake. Sasa kwa sababu utalii ni nguzo moja ya uchumi wa nchi hii, tunataka tuweke biashara hii iwe wazi, transparent, na sio mtu anasumbuliwa na mkusanya kodi kupita kwenye gari lake akaenda kwenye hoteli akauliza leo wageni wangapi. Tutafanya njia madhubuti ya kuweza kulipa mtalii kodi kutokana na hali aliyokuwa ametumia Zanzibar. Moja kwa moja serikali kuu iwe inapata mapato yake bila kumtuma mtu physical kwenda. Hii inasababisha mapato kupotea njiani, bargain. Sisi tutafanya mikakati mizuri kuwavutia wa investors ili wajione kwamba wana haki zao, na tutawalinda kwa nguvu zote kwamba hizi ni haki zenu na wananchi ni haki zao, bila kuwa wao wanagombana watu wawili, mwenye ardhi na mwenye.
Asante sana, asante sana. Naomba nimkaribishe Salma Ayub. Salma Ayub ana swali la msingi hapa linalohusu utawala na haki za binadamu. Salma, karibu uulize swali lako.
Kwa jina naitwa Salma Ibrahim. Assalamu alaikum. Swala langu ni kuwa pindipo mtakapochaguliwa kugombea urais na mkafanikiwa kuingia katika madaraka, mtasaidia vipi wanawake ili kupata haki zao za msingi na za lazima kutokana na unyanyasaji ambao unaendelea na hujapatikana ufumbuzi ambao tukajisikia na sisi kama tupo katika jamii ya kawaida? Na ni hivyo tu, asante.
Asante sana, swali la msingi sana hilo. Naomba Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed uanze kwa kulijibu hilo swali.
Kwanza nishukuru sana kwa swali na niseme tu kwamba ADC moja ambalo tunalikazia sana, kama nilivyosema, tunautambua uwepo wa Mwenyezi Mungu, ni kwamba hizi haki za wanawake ziko zinatambulika katika sheria zetu, iko mikataba ya kimataifa. Tutahakikisha kwamba enforcement ipo. Tatizo kubwa la nchi yetu, zipo sheria lakini hazisimamiwi vizuri. Kazi ya kwanza ya ADC ni kuhakikisha utawala wa sheria upo. Kwa utawala wa sheria upo, unyanyasaji utaweza kupungua. Unyanyasaji unatokea kwa sababu law enforcement imekuwa ni tatizo la msingi, si katika sekta hii tu, katika sekta nyingi. Leo mama kwa mfano akipata matatizo ya kunyanyaswa, basi sheria zinapindwa pindwa kiasi kwamba yule mama anajisikia si rahisi kwake kwenda kutoa ushahidi. Kama enforcement zikifanywa vizuri, law enforcement ikisimamiwa vizuri, mama huyu atapata haki za kulindwa, atahojiwa na mwanamke, atahukumiwa na mwanamke. Mimi nafikiri atakuwa na uhuru zaidi wa kuweza kufanya kazi. Lakini zile tawala, mambo mengine ya kisheria yale, sheria za kwenye kadhi huko na kadhalika mahakamani, nazo vile vile zisimamiwe, watu wapate haki zao. Pahala kama hapapatikani haki, jinsia zote mbili zinakuwa na matatizo. Ikiwa jinsia ya wanaume ina matatizo na jinsia ya wanawake itakuwa na matatizo. Ni vizuri tuhakikishe watu wote wako kwenye sheria, na ADC imejipanga vizuri katika kusimamia utawala wa sheria. Bila ya utawala wa sheria huwezi ukaondoka matatizo ya jinsia. Tuna ndugu zetu hao albino na kadhalika, leo wanakatwa mikono, ngozi zinauzwa, lakini kuna hitaji law enforcement ya kutosha kabisa kuhakikisha kabisa adhabu zinatolewa kwa yule anayehusika, na taifa linaelewa kwamba uongozi uliopo haupendi hilo jambo la unyanyasaji litokee.
Asante, asante sana Mheshimiwa Mohamed Mansur Rashid, hili swali la kuhakikishia akina mama kwamba unyanyasaji wa kijinsia unakwisha kabisa, mtalishughulikiaje?
Mimi niseme kwanza, wanawake tunawapa kipaumbele katika chama chetu, na ndio maana katika chama chetu wagombea wengi ni wanawake. Hilo tu unajue kwamba ni mfano tunaelekea huko. Na katika kampeni zangu nilisema kwamba nitasamehe wale ambao waliko chuo cha mafunzo, lakini nikasisitiza kwamba wale ambao wanawadhalilisha watoto na wanawake sitowasamehe. Hiyo ni mfano wa pili kuonekana kwamba tayari na wajali sana wanawake. Na la tatu, niligombania sana kwamba kuna taasisi hizi ambazo ni za ZSSF. Nimewahi kusema kwamba ZSSF wanawanyonya sana hasa wanawake. NSSF wao mwanamke anapokwenda kujifungua analipwa milioni 1 na anaporudi kujifungua analipwa milioni 1. Kwa maana hiyo ni milioni 2. ZSSF wao wanamlipa 40,000. Baada ya kelele nyingi nasikia sasa wameweka 80,000. Huo ni unyanyasaji ambao wa dhahiri kabisa. Sisi tutakapochukua madaraka inshallah tutahakikisha kwamba mwanamke anapata haki zake zile zilizoletwa katika kikatiba, na tutamlinda kisheria kwa mujibu wa sheria iliyokuwa imewekwa. Na kuhakikishieni kwamba wanawake tunaona hilo ni tendo kubwa la kudhalilishwa, nyinyi mkiwa mnatoa jasho lenu, lakini malipo yake mnabakia kulalamika. Asanteni.
Asante, asante sana Mheshimiwa Rashid. Sasa Bwana Hamis Idd Lila, hili swali mnalionaje? Mtalijibu vipi kuhakikisha kwamba mnatokomeza kabisa unyanyasaji wa kijinsia?
Sisi ACT Wazalendo tutahakikisha kwamba wizara inayoshughulika na wanawake, sababu ipo wizara inayoshughulika na wanawake na watoto, tutaiboresha hiyo wizara iwe makini ili kuweza kushughulika na matatizo haya ya wanawake ya unyanyasaji na jinsia. Pia tutaongezea hiyo wizara, kutakuwa na dawati maalum litakaloshughulika na masuala ya wanawake na watoto. Naamini tukifanya hivyo na viongozi wake wengi wanakuwa ni wao wanawake wenyewe, sababu wanawake sasa hivi wamesoma sana. Kwa maana tutachagua wanawake ambao wamesoma wako vizuri na nini, tutafanya ndio viongozi wa kushughulikia wizara hiyo wanawake na watoto ili wasiendelee kunyanyaswa. Hii yote inatokana na kwamba kesi zao mara nyingi zinaamuliwa na wanaume, na wao wenyewe pia saa nyingine wanakuwa wanarudi nyuma kumsaidia mwanamke mwenzake. Katokea tatizo, labda akaona mwenzake kabakwa akafanya nini, akiitwa kutoa ushahidi mara nyingine anakataa. Kwaona nyinyi pia wanawake mpendane, mwe kitu kimoja. Inapotokea tatizo mwenzako mwenzi kafika na tatizo, basi umunge mkono. Lakini sisi tutahakikisha tunasimamia wizara ya wanawake na watoto kuona kwamba haki za wanawake na watoto zinapatikana, huu unyanyasaji unaondoka, sababu ukinyanyasa mwanamke ni sawa sana kwamba umetunyanyasa sote. Wanawake ndio mama zetu, wanawake ndio wake zetu hao hao. Bila mwanamke maanake sisi sote tungekuwa hatupo hapa. Kwa maana hiyo, serikali yangu mimi ya ACT Wazalendo itahakikisha kwamba wanawake haki zao zote za msingi wanazipata.
Asante sana, asante kwa majibu yenu. Sasa kama tulivyosema ni kwamba tunapokea maswali kutoka mitandao ya kijamii, na hapa ningependa kuuliza swali lililotoka kwa Gwakisa Lwembe kupitia njia ya Facebook. Yeye swali lake ni hili: utafiti unaonyesha rushwa kuwa tatizo kubwa katika kitengo cha polisi. Je, ikiwa wananchi watakupa ridhaa ya kuwaongoza kwa miaka 5 ijayo, serikali yako imejipanga kuchukua hatua gani kupambana na rushwa katika sekta hiyo muhimu Zanzibar? Mheshimiwa Mohamed Mansur Rashid, naomba tuanze na wewe kujibu hilo swali. Karibu.
Asante. Mimi nasema mti hauwezi kuwa mkubwa bila mzizi wake. Mzizi wake kuchukua rushwa kwenye polisi manake ni kwamba huna utawala bora. Utawala ukiwa bora, rushwa umeiondosha. Lakini hawa watu wa katikati hao, kutoka katibu mkuu wa wizara mpaka kufika chini, hawa ndio wanaosababisha rushwa katika nchi, na kwa sababu wanakuwa wanafanya mambo kinyume na utaratibu uliokuwa umewekwa wa kifedha. Sasa sisi tunasema kwamba si jeshi la polisi, kama mwenzangu alizungumzia kwamba takwimu hizi zilivyo inawezekana haziko sahihi. Rushwa inatoka kutoka kwa mawaziri mpaka katikati kwa makatibu wakuu. Kwa hiyo awe ametoka waziri wa mambo ya ndani, katibu mkuu mambo ya ndani, Wao hawa ndio wanaosababisha hadi huku chini kukawa kuna rushwa. Mzizi ukioza na mti wake utaoza. Asante.
Asante. Asante sana. Naomba nimtupie hili swali Mheshimiwa Khamis Lila, swali la kuhusu rushwa. Mtalitokomezaje hili tatizo la rushwa hasa katika sekta ya polisi?
Mimi kwa upande wangu ACT Wazalendo naamini kwamba rushwa inasababishwa na mambo mengi. Kwanza rushwa kuna vishawishi. Unaweza ukapokea rushwa kwa kupata vishawishi kwa yule mtoaji mwenyewe. Inawezekana mtu anataka haki, anataka ufanyie haki haraka haraka na nini, anaweza akakushawishi mwenyewe ukapokea rushwa. Na kuna rushwa nyingine anapokea ndugu zetu askari kutokana na ugumu wa maisha. Askari kwa kweli kipato chao ni kidogo sana. Tena sana sana, hakiridhishi kabisa katika maisha yao. Kwa maana wanakuwa wale ambao sio waaminifu, sio wote. Wale waliokuwa sio waaminifu anaona hapa kwa vile kuna burungutu kidogo, wacha nipokee, kutokana na hali ya maisha ilivyo. Tukiwaangalia vizuri askari, naamini rushwa itapungua. Na kama itaendelea, basi serikali yangu kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano, basi nitapambana nao. Nitaunda kikosi cha kuzuia rushwa ambacho kitakuwa na wataalamu waliosoma vizuri, tuwakamate, na tukimkamata maana yake ni kumfukuza kazi tu, hakuna adhabu nyingine. Tukimkamata askari kapokea rushwa, baada ya kwamba anaangaliwa vizuri, sisi tunamsamehe, tunamfukuza kazi, aende kwao akalime, sababu tayari tunamwangalia. Akipokea rushwa hakuna sababu. Sisi tutapambana nao rushwa mpaka mwisho, kwa sababu rushwa ni adui wa haki. Ukizoea kupokea rushwa, maana yake taifa unarejesha nyuma. Mnyonge anakuwa apate haki yake, kwa sababu mpaka atoe rushwa ndio ahudumie, kitu ambacho serikali yangu haitokubaliana nacho kabisa.
Asante sana Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, mnalijibu vipi hili swali la kumaliza tatizo la rushwa?
Kwanza tunalielewa kama tatizo la rushwa ni tatizo kubwa, kwa sababu ukichukua tu Tanzania peke yake chini ya dola bilioni milioni 300 zinahama kwa njia mbalimbali ya rushwa kwenda nje. Hilo ni tatizo la msingi sana. Kwa hivyo lazima ukilitizama, usilitizame kwa chombo kimoja, taasisi moja, hapana, ulitizame kwa ukubwa wake. Lakini la kwanza nisema ni ile swala zima la enforcement. Tumejifunza wenzetu wengine, unapopatwa na tatizo la tuhuma tu ya rushwa, siku ile ile unaondoshwa kazini, unakaa nje, baada ya mwezi mmoja uchunguzi umemalizika, unarudishwa kazini kama unakosa, kama unakosa unahukumiwa. Hili nalo ni jambo la msingi. Haiwezekani kesi ya rushwa ikachukua miezi miwili, mitatu, mitano, unapandikiza watu wengine waone kama rushwa ipo na inalelewa. Lakini vile vile kuna matatizo mengine ya kimsingi ambayo lazima uyaondoshe, kwamba mtu anapotaka kupata huduma, kwa nini aende kila siku ofisini akirudi? Wakati kuna mitandao sasa hivi, kuna utaratibu, ukienda Ghana pale, ukifika una sign form, unapewa fomu yako, unajaza, nasema mimi nina tatizo fulani, linatatuliwa tatizo, ama unatolewa kwenye message au unatolewa kwenye email au unaambiwa njoo tarehe fulani, siku fulani, tatizo lako lipo na fulani analishughulikia. Huu msururu wa watu kakaa huu na unasababisha rushwa. Tuondokane na matatizo, tutumie teknolojia zilizopo ili kuweza kupambana na rushwa. Nimetoa mfano hapa wa electronic procurement. Kwenye ununuzi kuna rushwa ya 80%. Kama mnaanzisha utaratibu wa kununua kwa mtandao, rushwa unaipunguza kwa asilimia zaidi ya 70. Tukichukua hatua hizo, ADC tunaamini kwa applying new technologies, kwa enforcement ya sheria, rushwa tunaweza tukapambana nayo katika kiwango kikubwa sana.
Asante sana, tunashukuru. Sasa tutachukua dakika chache kwa ajili ya mapumziko mafupi, lakini tunaomba kuendelea kuwakumbusha watazamaji wetu kwamba hata kama hauko hapa ukumbini katika mji mkongwe Zanzibar, lakini bado tupo na wagombea na unaweza kutuma maswali yako au swali lako kupitia mitandao ya kijamii. Tupo Twitter @MkikimKiki, tupo Facebook pia inaitwa Mkiki Mkiki, tupo hata Instagram na pia tupo Jamii Forum. Basi wakati ni huu, utume swali lako tuweze kuwahoji, kuwapima na kuwachuja wagombea urais Zanzibar. Tutarudi baada ya mapumziko.